Mimi ni Sule Sound, Sule Sound TV. Tunakuja kuwapatia bonge moja la zawadi, zawadi ambayo ni elimu ya kuhusiana na kuinusuru gearbox ya gari ambayo ni automatic.
Rise on this beat.
Magari mengi sana tunatumia siku hizi ni automatic. Tunatumia magari haya lakini tunayakosea kwa kitu kimoja hivi. Watu wengi wanavyokuwa wanatumia magari yao wanaua meno ya gearbox taratibu taratibu pasipo wao kutambua wanafanya kitu gani. Gari nyingi au hapo hapo ulipo, kama wewe ni mmiliki wa gari, angalia unavyoenda kupaki gari yako, unapokuwa unaiendesha gari yako, kanyaga breki moja kwa moja, mnahama mnakuja kwenye parking. Kinachotokea pale, unakuta gari yako kama inatikisika hivi, kama inataka kwenda mbele kurudi nyuma. Manake hiyo gari ishakuwa ruzi tayari, mwenyewe ushaanza kuikosea tangia kipindi hicho. Sasa basi, unavyotaka kupaki, unatumia handbrake, ambayo handbrake kitanzania ziko zaidi ya tatu. Kuna handbrake ambayo unatumia kuvuta, kuna handbrake ambayo unatumia kupresi, na ukipress tena unakuwa unaitoa. Alafu kuna handbrake ambayo unatumia kupresi, alafu kwa juu yake unatumia kutoa. Hizo ndo mara nyingi handbrake ambazo sisi tunazo hapa, tunatumia magari mengi ya Kitanzania. Lakini sasa unavyotakiwa kutumia handbrake yako, unatakiwa ama unapotaka kuinusuru gearbox yako, ukiwa unaendesha uko kwenye gari au ukihitaji kuondoka kwanza safari, unakanyaga breki yako. Unapokanyaga breki yako, gari yako kama imeipaki na iko kwenye handbrake, na pia unapokuja kuingia kwenye gari unakanyaga breki pale, handbrake usiitoe ukahama ukaja kwenye drive au ukaja kwenye reverse. We toa kwenye parking, njoo kwenye reverse ama drive. Ukishaweka pale ndio njoo utoe handbrake yako. Huo ndio usalama. Unatoa handbrake yako, unaanza safari. Unapokuwa unaanza safari na kuondoka kwenda sehemu husika ambayo unahitaji kupaki, basi pale unapopaki tena kwa kia automatic lazima ukanyage breki unavyohitaji kusimama, lakini bado hujaruhusiwa kusimama kwa sababu ukiachia gari itaendelea kuendelea mbele.
Rise on this beat.
Lakini unakanyaga breki yako, unakuja kwenye handbrake, unavuta handbrake kama ya kuvuta, ama una press handbrake kama gari yako ya kupress. Hapo inakuwa sehemu salama, ndio unakuja unang'oa gear knob yako, unaenda kwenye neutral au unaenda kwenye parking. Hapo gari yako inakuwa usalama. Nawapa elimu hii kwa kuinusuru gearbox na gari zenu, na hivi ni udereva ndivyo unavyotakiwa. Watu wengi sana hawajuagi, wanajua tu kuingia kwenye gari na kuanza safari, lakini mambo mengi huwa hawajui. Na ndio maana nikasema unaweza ukawa una gari lakini hiyo gari wewe hujaifuatilia vizuri. Hiyo gari unatumia tu kama baiskeli, hujaifuatilia vizuri. Gari inatakiwa uifuatilie inavyotakiwa, ndipo uinusuru gearbox yako. Hebu muoneni kwanza gearbox inavyokuwa ndani yake, hayo meno yake yanavyopukutika, meno yake yanavyokatika katika. Na gari nyingi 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 ziko hivyo, zina play. Unapokuja unakuwa unapaki, kama hujaweka handbrake gari inakuwa kama inaenda mbele hivi. Maanake hapo upo kwenye parking, lakini gari iko tayari, meno yake ndani yako ruzi, inakuwa ina play. Sisi ni Sule Sound, sisi ni Sule Sound, Sule Sound TV. Tunawapa hii elimu ili muweze kunusuru gearbox zenu. Msisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inawapatia elimu nyingi za magari na mambo mengine mengi tunafanya sisi Sule Sound, kwa sababu tuko vizuri zaidi. Goodbye, tunawapenda sana. Tutaonana kipindi kijacho.
Oya, sikia virusi kati sana taka.